Feelings zangu zote zilikuwa kwako.
Anasema aje?
Nipe simu yangu.
Nani anasema? Nani anasema kwanza?
Huyu ameambia Jose, feelings zangu zote zilikuwa kwako. Jose akamwambia hata mimi nilikuwa hapo sitting.
Ngoja. Ngoja kidogo.
Madam, si uache madam, shida.
Nipe simu yangu.
Siwache kidogo.
Sasa
Ngoja, ngoja.
Haya, nipe simu yangu
kama unajua haucheat, si uache tu
Ngoja, ngoja kidogo.
basi.
nisome.
Ngoja malizie.
Si uache tu nisome.
Ngoja.
Kwani hawa watu wanamisiananga?
Kukumisi aje?
Feeling.
Give me my phone.
Ngoja, ngoja.
Madam, acha kuning'ang'anya simu.
Feeling inakuja, feeling inakuja wapi hapo?
Feeling
Nipe simu yangu.
Feeling inakuja wapi hapo? Eh?
Acha kulalia nguo basi.
Feeling inakujia wapi hapo?
Achilia nguo yangu. Achilia nguo yangu.
Hmm? Feeling inakujia wapi kwa kazi yako?
Achilia nguo yangu. Give me, achilie.
Hebu
nakumbuka ukiniambia last born wako sio wa bwana yako.
Ati nini? Ni uongo.
Nakumbuka ukiniambia last born wako. Madam, achana na mimi.
ati
Give me my phone.
last born yako si wangu. Si wangu.
Ni uongo.
Si wangu.
Na wewe unajua ni uongo.
Ukiniambia last born wako sio wa bwana yako.
Si wangu. Kwa nini imetokelezea wapi?
Si wanu kaita, yaani uite huyo Joshua muulize.
Alafu ukaniambia utani
Imetokelezea wapi hapo?
Madamu, hiyo sio simu yako. Sasa hii sio simu yako
Sasa nifanyie hivi.
Mimi nimekwambia mimi sikucheat.
Naweza kufanyia unaweza nifanyia hivi.
Mimi sikucheat.
Eh? Unaweza nifanyia hivi. Au
Na wewe unataka nini na ndoa yangu?
sasa mimi unanichapia nini?
wachana na unamchapa kwa nini?
Mimi unanichapia.
Mbona uko na tabia mbaya hivyo?
Mama, unaniumiza ni nini wewe?
Unaenda kuharibu hata kwa kazini yako sasa.
Kwani wewe ni mama mgani mwenye uta understand mtoto wako?
Umelala na wanaume wakaisha, sasa uko kwa kazini yako. Eh?
Haki mama.
Umekuwa na tabia sana sana wewe msichana wangu.
Mama.
Umekuwa na tabia mbaya. Nani amekufunza hivyo?
Mam, ni uongo.
Nani amekufunza hivyo?
Hakuna kitu kinaendelea kati yangu na Jose.
Hii malezi ni nani amekulelea hivi?
Mam, hakuna kuuliza watu wa media, ni uongo.
Na ninasikia wewe ndio unamlipia karo ya shule hao.
Mimi namlipia kwa sababu hana mtu wa kumlipia mam.
Hao ukiwa nani? Ukiwa nani? Uliniambia.
Hapana.
Uliniambia.
Sasa mam, ni lazima.
Uliniambia.
Guys, welcome to Kituo Smart KE TV. Hapa ndo mambo yanazidi kuchemka. On set is another day, another morning, na ndo tumeanza mambo yetu siku ya leo ya asubuhi. Ndo tumeona mama ako hapa na and Angel ako hapa. Angel najua amenichukia sana, hata sasa atamani kuniona, lakini mimi nasemanga better unichukie kwa ukweli wangu, lakini usinipende sababu ya uongo. Si ndio mama? Mtu mama shika hii ndakuelezea. Angel sasa.
Poa.
Wetu hukulalia nyumbani ama ulilala nyumbani?
Ningelala wapi na umebomoa?
Unaamini nimebomoa?
Yes.
Okay, nilibomoa. Mama nikuulize, nilikupigia simu jana na leo tena umenipigia asubuhi ukikuja.
Niulize. Aha.
Hii mambo nimekuelezea, sijui kama umeaya shuku ama hujaya shuku. Mai ama umeaya shuku msichana wako na Joseph which ni kazi yake.
Mi sijawahi washuku.
Hujaya shuku kabisa.
Hapana.
Sasa mama, kitu yenye iko, mimi nataka wewe mwenyewe uulize mtoto wako aka hapa, ni nini kinaendelea, nini kiko katikati yao.
Mhm. Okay.
Shika, jibu mama maswali.
Wewe Ejo. Ejo, ni wewe naita.
Yes ma'am. Mam,
Ni nini imekuwa ukiendelea?
mimi hakuna kitu napanga mama. Ah, watu wamekupigia na wewe unawabili.
Wamenipigia nini? Bora nimekuwa nikipigiwa simu nikiitaitwa huku umefanya.
Wamekuita, imagine unaona hata sijalala kwa nyumba.
Yeah?
Hebu nikuelezee mama.
Kila sana itaitwa Ejo Ejo. Kwani sina kazi ya kufanya isipokuwa wewe Ejo?
Unaona jana, ona mama. Unaona jana
No, niko na kazi ya kufanya.
najua uko na kazi, hata sikuwa nataka kukuja kwa hii maneno sawa.
Nilikulea ukaiva ukakuwa msichana na sasa uko mama. Mbona na shida nikiitaitwa?
Mama, sikuwa nakuja kuje kwa hii story yenye ili happen. Hawa watu wa media, tusikie nikuelezee basi.
Story gani? Sitaki kusikia ni story gani hizo unasema.
Sikia nikuelezee basi mama. Jana tukakuwa tumeenda mahali mimi na bwanangu.
Aha. Ukaenda mahali, aha.
Tulikuwa sawa, tulikuwa tumeenda na yeye.
Alafu kukaenda nini?
Sorry.
Waasha kushinda ukikohoa kohoa, ni nini inaendelea?
Okay, mama, vile tulienda, tulikuja tukapatana na huyo jamaa.
Aha, akafanya nini jamaa?
Vile tulipatana akakuja tena tuhoja na tuhost sijui anatuuliza maswali, akatuuliza maswali, sijui akaingilia kwa masimu.
Ati anawahoji kuwahoji kivipi akisema nini na anategelea kuhusu nini?
Vile aliingia kwa simu akapatana na message za kazini yangu.
Ejo, nilikulea ukafika, sasa uko kwako, nitatengeneza kwako ama kwangu?
Imagine mama, ona mama, kazini yangu Jose, ona angalia kazini yangu Jose vile tunapendana hii kama cousins.
Jose amefanya nini? Jose mliingililiana wapi na yeye?
Unaona kama tunatujua vile tuko mafriends hata tuko watoto, tuko mabest, hata hatuna maneno mingi.
Siwajui. Siwajui. Siwajui.
Basi mama, ndio basi nakuelezea.
Najua kama mtoto wa sister, nini mnafanya na yeye? Unanielezea nini?
Mimi basi nakuelezea mam, kwa sababu mimi hata mimi
Angel ni mtoto.
Unanielezea nini?
mwenyewe nimechoka.
Mnafanya nini? Mama sikiza, huyu msichana kitu ya kwanza
Na wewe unaingilia aje?
amezaa na kazini yake, huyu anaitwa Jose.
Ni uongo mama, hakuna mtoto
Unajua Jose? Wako na mtoto.
Yaani unaenda kupata mtoto na Yako.
nimezaa. Hakuna mtoto nimezaa na kazini yangu. Mgani sasa kwa watoto wangu wawili?
Eja, nani amekulea hivyo? Nani amekuonesha hivyo?
Si unajua watoto wangu wawili?
Umelelewa hivyo?
Hapana mama, najua.
Umelelewa hivyo?
Najua ulinilea vizuri.
Unajua wewe nitaweza kutandika.
Hapana mama, unaniumiza, unaniumiza mama.
Mbona uko na tabia mbaya hivyo? Mbona uko na tabia mbaya hivyo?
Mama unaniumiza. Ni nini
Unaenda kuharibu hata kwa kasini yako sasa.
Kwani wewe ni mama mgani mwenye utaunderstand mtoto wako?
Umelala na wanaume wakaisha, sasa uko kwa kasini yako. Eh?
Haki mama.
Umekuwa na tabia sana sana wewe msichana wangu.
Mama.
Umekuwa na tabia mbaya. Nani amekufunza hivyo?
Mam, ni uongo.
Nani amekufunza hivyo?
Hakuna kitu kinaendelea kati yangu na Jose.
Hii malezi ni nani amekulelea hivi?
Mam, hakuna kitu kinaendelea kati yangu na Jose.
Eh? Nani amekulelea wewe unalala na familia zenyu?
Hakuna nothing. Mam, si unanijua.
Eh? Na huyu mtoto nasikia mlipata na yeye alitoka wapi?
Tulinilea vizuri. Hakuna, si unajua wewe tulikuwa na wewe.
Huyu mtoto alitoka wapi?
Mam, si unakumbuka tukaenda maternity na wewe. Mimi ni Jose tulipatania wapi?
Eh? Mimi nilisikia uko na mzee. Jose anatokelezea wapi kwa mapenzi yenu?
Si ndio hiyo, hata uliza watu wa media ni uongo.
Na ninasikia wewe ndio unamlipia karo ya shule hao.
Mimi namlipia kwa sababu hana mtu wa kumlipia mam.
Hao ukiwa nani? Ukiwa nani? Uliniambia.
Hapana.
Uliniambia.
Sasa mam,
Uliniambia.
hata na Bible nasema ukitaka kusaidia mtu usitake mkono ya left ijue.
Wewe ulikuja ukiwa nani? Wewe No. No. Uliniambia.
Mam, listen.
No, no.
Ningekwambia nini?
Uliniambia nilipie Jose nikakataa.
Sasa ningekwambia nini?
Na wewe ulikuwa unamlipia ukiwa nani?
Na ni mimi alikuja akililia. Alikuja akinilia akiniambia hana pesa.
Alikuwa anakulilia kama nani?
Basi angekuja kwako kama
Nakuuliza, alikuwa anakulilia kama nani?
mam, kwa nini unielewi wewe?
Eh? Anakulilia kama nani?
Najua mimi sijui. Alikuja, sikia.
Uliniambia, uliniambia.
Sasa ningekwambia nini na ni mimi niko kwangu na wewe uko kwako.
Anakulilia nini? Ungekuja kuniambia kama mtoto wako.
Basi sorry, sorry basi.
Sorry nini?
Lakini kaa chini tuongee mama.
Yale yametendeka halafu tunaongea nini?
Pole, kaa chini tuongee. Lakini uongo.
Unaongea nini?
But
Yaani una imagine kutia aibu kwangu.
mama sikia.
Enjo, si useme tu ukweli.
Eh? Unatia aibu
Unaona mama?
Lakini nini una insist niongee ukweli na hakuna ukweli hapa
kwangu. Eh?
Sikiza.
nitaongea.
Unatia aibu
Ambia,
Nitaongea ukweli
kwangu.
sikiza.
gani?
Ambia mama ukweli, umwambie tu mama.
Unatia aibu kwangu.
Amka. Kwanza mama weka hizi mama na wewe umeamka, umekaa
Mimi siamuki.
Yaani ulikosa ukatafuta, ukatafuta ukaona Jose ndio mtu utaweza na yeye.
amka ongelesha mama yako.
Mimi nikwambia kaa chini tuongee mama, pole.
Tunakaa nini? Tunakaa nini? Kwa nini unanikosea heshima?
Mama, sijakukosea. Mimi ni ati na wewe kwani una side na side na bwana yangu hataki kunielewa na wewe hutaki kunielewa.
Unanikosea heshima kama mzazi wako. Ni kwa nini? Si saidi na bwanako.
Basi sasa sikae.
Nakuelewa nini? Nakuelewa nini?
Mimi nakwambia mimi mam,
Unaniambia ikae. Unaniongeleshea vibaya.
mimi sikuongelesha vibaya.
Mbona unaniongelesha vibaya?
Haki masu, unajua vile nakupenda.
Mimi ni mama yako, nimekulea hivyo.
Hapana, hujanilea hivyo.
Na mbona unatia aibu kwa familia yangu?
Mimi sijafanya kitu mbaya.
Umefanya. Umefanya. Na mbona niko hapa?
Hapana. Umeitwa na hao watu wa media, waambie wakwambie chenye walikuitia.
Wameniita kwa nini? Wameniita kwa nini?
Sijui.
Si mimi nimesema.
Wameniita kwa nini?
Hata sio mimi ndi mama, si mimi nimekuita. Mtu amekuita ni bwana yake.
Oh.
Si ni ukweli? Ni venye tu hajafika. So mimi nikaona hatutakaa tunyamaziane.
Na kwa wapi huyo bwana ananiita?
We maybe uulize mtoto wako nini amekuwa akifanya. Huenda atakwambia ukweli before bwana yake afike. Si unaona mama?
Wacha nikae hapa nieleze.
Sasa Enjo, wewe tuelezee tu ukweli.
Nimekaa hapa nieleze.
Mimi ningependa tu kuuliza Enjo, huyu mtoto kwanza ni msichana ama ni mvulana?
Nieleze. Nieleze.
Sasa akiwa msichana ama kijana kuhusu nini?
Nieleze.
Si waambie mama ukweli.
Sasa si mama najua ni msichana mvulana ama msichana sana wajua.
Mimi sijui.
Kwani hujui watoto
Mimi sijui.
Okay, watoto wa
nilizaa?
Anieleze.
huyu, sinasikia kuna watoto wawili, kuna first born na kuna second born. Unaona? Sasa huyu wa mwisho ndo inasemekana sio wa bwana ya huyu. Inasemekana ni wa Jose. Unaona? Huyu wa mwisho. So ndo nashindwa ni mugani ama ni I don't know. So pia mimi
Ni uongo, huwezi jua kwa sababu ni uongo. Utajua aje na ni uongo? Mimi mwenyewe kuwaza najua baba yao ni mmoja. Sawa? Eh.
Na wewe Jo, mbona unalipia Jose school fees?
Namlipia
Hiyo ndio swali yangu.
Unamlipianga school fees
angekuwa alikuwa na uwezo
Unalipia ukiwa nani?
Okay, mam,
ingine angelipiwa, lakini alikuja kwangu kwa sababu hana uwezo.
wakati anamlipia school fees hajai kuambia.
Hajai niambia, si ndio namwambia hakuniambia nimlipie mimi mwenyewe.
Aya, then another thing yenye anasikia vibaya wakati yenye anasikia Jose ako na girlfriend hataki. Anakasirika mbaya sana, anauliza Jose, mbona uko na girlfriend? Oh, sijui nini nini. Na Jose mimi nasikia ni mtu mkubwa kwa 20, 23 years. Mbona anasikia vibaya wakati Jose ako na boyfriend, ako na girlfriend?
Wewe Jo uko na tabia mingi baya baya sana. Shida yako ni nini mtoto wangu? Nani alikulea hivyo?
Tabia kama gani mama?
Mimi ulishawahi sikia nikilala huko nje kwa wanaume juu ya ati nimeshindwa kwangu?
Si ndio nashindwa shida yako ni nini?
Sijawahi kuletea mashida. Shida ni hao watu wa media walikuja wakaanza kutusumbua kwa barabara nikiwa vizuri na bwana yangu.
Mimi
Tulikuwa tumetoka by the way kukula lunch.
Media haiwezi ikajitoa huko kwa barabara ijilete kwenyu.
Ilikuja tu just kaduo.
How?
Sisi hata mimi sielewi, hata mimi mwenyewe nimetoka, angalia tangu jana sijaoga.
Nielezee how? How haiwezi katoka kwa barabara kama wasimu wakuja waniambie kitu ambao hawajui ni nini wanasema.
Kwa sababu kazi yao ni ya kupeleka mshene ndio watu wapate kitu ya kuongea. Kama mimi hakuna kitu wanaongea.
Wanaongea kitu wanajua, hawezi media wakatoka kama wasimu.
Sasa mama, mimi mwenye uliniza unanijua vizuri.
No, no.
Si unanijua, si ulinizaa?
Ni lazima wawe kuna sababu iliyofanya wakuje.
Basi kama wewe sio mama wangu utasaidi na mimi.
Mama yako nini?
Unasaidi na bwana yangu aje?
Siwezi nikasaidi na makosa.
Haya basi. Kwa hivyo uko na watoto wengine utaenda kusaidi na wao. Mimi nisaidia kazi.
Watoto nilikusaa wewe na nikakulea alafu unakuja kuniletea.
Lakini mama, kwa nini unielewi? Mimi nakwambia ukweli.
Ukweli mgani? Nilikusaa wewe na nikakuleta kwa hii dunia na ni aibu na nihaibisha tu hata kwa familia.
Nimekuaibisha nini na nimekuambia?
Kwa familia.
Si niko
Kwanza nasikia huyo mtoto wa pili ati anafanana na Jose.
Hivyo ati anafanana na Jose.
Ati anafanana na Jose.
Sisi hatujamuona, maybe alete tumuone.
Huyo mtoto hata ningetaka kumuona ati anafanana na Jose. Jose!
kwani hujui watoto wangu wewe?
Wewe mbona mtoto umekuwa kichwa gumu sana wewe. Umekuwa mtoto kichwa gumu, uelezeki wewe.
Mam, wewe umewahi washuku siku moja? Umewahi washuku?
Mimi nasikiaga fununu huku tu, ejo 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 ejo.
Wanatembea pamoja na Jose.
Eh.
Sasa tuelezee tu Angel kama kenye unafanya ni kitu ya maana ama si ya maana.
Nasikiaga kila saa.
Utuelezee.
Kila saa nasikia ejo ejo anafanya. Ejo ejo anafanya. Sasa nimekuja ndio leo nifike niache kufikishiwa nijionee mimi kama mama yake. Na nijue ni nini baya na mtoto wangu.
Jitetee kwa mama before bwana afike. Mimi najua anakuja tu anytime from now.
Hebu ongea nisikie ni nini?
Hakuna kitu nasema hapa. Nimekwambia hakuna kitu kinaendelea between mimi na Jose.
Kwa nini huna kitu ya kusema?
Sawa? Siongei tena. Basi uta hiyo bwana mwenye unasaidi na yeye akusaidie.
Wewe uko na kichwa gumu sana mtoto wangu. Wewe ni mimi ndio nilikusaa kweli? Mbona ufanani na watoto wale wengine unakuwa na kichwa gumu?
Mimi sijawahi kuja tangu niolewe, nishawahi kuja kulala kwako mama. So niambia niende nijenge kwangu. Mimi leo watu wa media wanatoka after 5 years, watu wanakuja wananibomolea boma.
Lakini stendi ya kujoga unabomoa.
Na wao unasaidi na wao hata hujawahi kuja kwangu utake kujua vile niko, lakini unakuja tu just kwa barabara una insist mimi ni mwenyewe nikwambie vile nimefanya. Hakuna kitu nimefanya, niko kwangu, sina maneno na wewe. Kama huwezi ambia bwana yangu turudi kwa nyumba, basi itabidi mimi niende kwenye nitaenda.
Na nikuulize, wakati ninaitwa nikubomoa unabomoa ama unajenga?
Si ni wewe unataka kuzaidi nibomolee boma?
Hapana, nakuuliza wakati ninaitwa na kubomolea aje?
Si ni wewe unanibomolea boma?
Wewe mtoto wangu wewe uko na kichwa gumu sana.
Ungenisupport watu wa media wangeleta.
Na kubomolea aje nyumba yako?
Sasa unafanya nini?
Naitwa hapa niangalie shida ya nyumba yako alafu naitwa nabomoa.
Ungeita bwana, ungekuwa unaita bwana yangu umuelezee uzuri wangu.
Wewe uko na kichwa baya sana, uko na kichwa baya sana. Uzuri wako mgani?
Mimi mama nimechoka hata sijakula, lakini unakuja kusaidi na watu wa boma.
Hujakula nini? Hujakula nini?
Hata wewe ni mama gani huwezi niletea hata kitu nikule na unajua sijalala kwangu, hata una insist mimi ni mbaya, mimi sio mbaya.
Wewe uko na kichwa baya sana ukiwa mtoto wangu. Kila saa, kila saa ejo ejo ejo. Kazi ni ejo, hakuna kazi ingine isipokuwa ejo. Kwanza huyo Jose anasikia kazi ni yako ati mnalala na yeye. Hata adabu huna.
Adabu sina.
Huna adabu.
Sasa hata sina yeye anasema hatulali na yeye, kwa nini unataka nionekane mwenye makosa?
Huna adabu hata kidogo.
Sina makosa hapa.
Mbona wakati alikosa school fees huku nielezea?
Ningekueleza na nini niko na pesa?
Mbona huku nielezea?
Si nilikuwa na pesa ya kumpea?
Ama ni ya kiherehere ndio muwe na yeye. Ungenielezea.
Hakuna.
Ungenielezea mko na yeye, wewe unakuaga kichwa sana.
Lakini kama mimi ni kichwa, si basi na wewe ni kichwa juu ni wewe ulinizaa.
Hey, tunasikia ile umang'aa uko nayo wewe mtoto. Uko na umang'aa mingi sana wewe. Hiyo umang'aa iko kwa hii kichwa yako ni mingi. Hata unarudishia mimi mzazi wako.
Sina wewe unaniambia vibaya.
Mimi mzazi wako unanirudishia. Unasikia vile uko na kiherehere? Eh? Hii ndio malezi nilikulea nayo. Nirudishie.
Hapana.
Nilikulea hivi. Eh?
Basi sorry.
Tabia za kulala na ati kazini zako.
Mimi sijalala na mtu mama.
Hiyo ni aibu gani unanitia kwa sister yangu ati unalala?
Mimi sijalala na mtu.
Uko na tabia baya sana. Yaani kwa kijiji ejo. Wapi ejo? Nikienda wapi ejo? Ejo umekuwa nini?
Nani mwingine alikwambia ubaya wangu isipokuwa watu wa media?
Hata kwa kijiji unajulikana wewe ni kitu kibaya. Lakini sikuwa najua ukioreka utakuwa na shida kwangu tena. Mbona umekuwa shida?
Mimi sina shida mama. Mimi umesikia nikikuja kwako nikikwambia niko na shida, lakini watu wenye hujui.
Huwezi ukakuja kwangu juu makosa ni yako Angel. Angel, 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 makosa ni yako.
Basi sorry, sorry basi, lakini na wewe nielewe.
Sorry ni nini?
Kwa nini unielewe?
Ako wapi huyo bwanako?
Sijui.
Ako wapi huyo bwanako? Si ndiye mliniita na yeye, ako wapi?
Alisema nisiende kwake, sijui.
Usiende kwake, uende wapi?
Sijui.
Te hujui. Ulitoka kwako lini by the way?
Jana.
Hata jana ukaenda wapi?
Si alikasema nisiende kwake kwanza.
Hebu nieleze ulienda wapi?
Sasa mimi Sasa ningeenda wapi kwingine? Nilala kwa barabara.
Kwa barabara wapi ama ulienda kwa kina Jose?
Sumuulize, sumupigie umuulize, si ni kwa sister yako sinajua.
Baadhi muulize alilala wapi?
Ulilala wapi?
Kwa barabara.
Kwa barabara aje?
Ulilala wapi? Ulilala wapi?
Kwa barabara.
Wacha uongo, hukulala kwa barabara.
Unajua bwanako anakuja.
Unaona, si unaona hata sijaoga. Sasa ninakwambia uongo ndio nijaribu.
Hizi nguo hazikai kaa hazijaoshwa, hata miguu haikai kaa haijaoshwa.
Basi ni wewe unaona, mimi najua sijaoga.
Ulilala wapi? Ulilala wapi Angel?
Mimi sijaoga, nimekwambia nimelala nje.
Hukulala nje.
Nililala wapi basi?
Ongea ukweli. Na si nilisikia ulilala kwa kina Jose.
Nililala nje kwa sababu basi si umuite muulize.
Eh? Nasikia ulilala kwa kina Jose.
Ni kwa sister yako, si uite sister yako muulize.
Ulilala kwa kina Jose ukifanya nini?
Sijalala mahali.
Umulizie school fees, unalala kwake. Mama yake anajua hii mambo yote.
Mimi sijalala mahali.
Wacha kuongea uongo wewe.
Na mbona mama, mbona unisupport instead uniambie tusolve hii maneno, wewe una insist mimi ni mbaya.
Kwa sababu wewe ni mtoto wangu, ni mimi nilikusana, ninakujua.
Basi kama unanijua mimi ni mbaya, kumaanisha mimi ni mbaya kama wewe.
Najua tabia zako. Nasikia hii kichwa yako. Na uko na umang'aa mingi sana wewe. Eh? Uko na umang'aa mingi ndani yako.
Umang'aa gani mama, na ni wewe hutaki kunielewa? Kwa nini wewe hutaki kusaidi na mimi na wakati unasikia wengine ni wabaya
Na kuelewa nini? Kwa nini nisaidi nayo wakati
Enjo.
unaendelea kuinsist?
unafanya makosa?
Enjo, najua wewe hutaki kushika shika hii kitu ndio tusikize kitu unaongea.
Eh?
Ni ya nini na ni wewe unafanya boma zetu zibomoke?
Unajua nitakufunga kwa hii nywele yako.
Si ufunge.
Haya sasa nitakufunga kwa hii nywele yako. Hebu shika hiyo kitu hapo watu.
Huyu mtoto anafanana na mimi. Ni mimi nilimlea na hizi tabia kweli?
Ni za nani basi?
Unasikia vile unaongea vibaya wewe? Unasikia vile unaongea vibaya?
Si ni wewe hutaki kunisaidi mpaka unafanya nikuwe mzuri.
Nisaidi na wewe wapi?
Nataka nikuwe mzuri kama nani na wewe uniambie vizuri.
Yaani unanirudishia na ulitoka hii tumbo yangu.
Kama nilitoka basi ungenivalue kama mtoto wako.
Niangalie. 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 Nasema uniangalie.
Sikuangalia.
Inua hii macho yako uniangalie. Ebu pinduka uniangalie Jo. Uniambie hizi tabia ulitoa wapi? Wewe, ni wewe naongea na wewe. Ni wewe naongea na wewe.
Mam, nini bana wewe?
Hizi tabia ulitoa wapi?
Mimi nimekwambia nimechoka, nimechoka.
Umechoka nini?
Kuliko uniambia tuende kwa nyumba niende nikaoga at least nichange hata manguo.
Nakuuliza umechoka nini?
Wewe unataka tu niendelee kukuchoka hapo. Kwani kama nimechoka?
Umechoka na nini?
Si nimechoka hiyo kelele yote tangu jana mpaka na wewe unakuja ukiniongezea mashida kuliko hatu je.
Ni nini imekuchokesha? Shida gani nimekuongezea?
Hizo zote unakuja kuniwekelea.
Si ni umeshindwa na kujenga boma yako?
Sijashindwa, ni wewe hutaki nijenge.
Unataka nikujengee boma yako?
Ungekuwa unataka nijenge, ungekuwa umeita bwanangu mwambie wewe chenye kama mzazi anafaa afanye. Si kukuja kuniwekelea makosa. Sijafanya kitu mbaya.
Nimekuwekelea makosa gani?
E, umeniwekelea makosa.
Mimi ni kuitwa nimeitwa, kaa hukuwa na makosa singeitwa.
Mimi nimekwambia mimi sijafanya kitu mbaya.
Ningekaa kwangu nafanya kitu busy. Kwa nini unanitaka nafunga kazi yangu ndio nikuje nisort kwako?
Basi solve maneno na nao watu wa media kwa sababu mimi sina shida.
Tunasolve ama ni kwako tunasolve?
Mimi nimekwambia sijalala na huyo kijana.
Ah ah, tunasolve shida zako.
Mbona unaendelea kuinsist? Mimi nimekwambia sijalala na yeye.
Tunasolve shida za kwako.
Tutasolve saa ngapi na hutaki mimi mwenyewe kunielewa?
Ah, ako wapi huyo bwanako sasa?
Muitu uko na simu.
Anakuja tu, anakuja.
Ako wapi huyo bwanako?
Mama, mtoto anataka kukuaibisha.
Huyu mtoto wangu ni kisirani sana.
Anataka kukuaibisha sasa.
Ati.
Angel, sunge hii mambo tungesort tu hapa hivi yaishe kuliko tukuwe na sarakasi mingi hapa.
Mimi nilitaka kumaliza jana, we ukainsist mpaka leo. Ni wewe umefanya nikae hapa mpaka ni siko kwangu. Sasa solve kama na solve.
Unaona wewe umeharibu ndoa yako. Mama, aliniambia we babake ndo Mumeru, si ndio?
Yes. Aha.
Lakini we ni huku kwetu Kikuyu, si ndio?
Mi ni Mkikuyu.
Babake ndo Mmeru lakini alikuwa anaishi kwa baba sana, si ndio?
Eh.
Sasa mama, ningependa kujua zaidi.
Aha.
Wewe na nani huyu kijana anaitwa nani, Jose? Mna relate, mama yake ndo sister yako ama babake ndo brother yako?
Mama yake ndio sister yangu.
Oh, ni mama yake ni sister yako.
Eh.
Oh, that is the thing.
Yeah.
We, hii mambo sasa yamezidi kuchemka. Angel, Do you have anything to say maybe? Sasa Angel unalia nini?
Nothing.
Sasa Angel analia.
Sasa unaniletea mama yangu hapa ndio tukosane kwa sababu ya ujinga kama huu. Unanileta hapa kufanya nini? Siku mbili.
Angel unalia kwa makosa yako.
Mimi sina makosa, ni wewe unafanya nikosane na watu wote. Bwana yangu, kazini yangu, mama yangu wote tunataka tukosane. Baadaye utanikosanisha na baba yangu.
Mova. Angel analia kwa makosa yake walai.
Mimi sina makosa, ni wewe unafanya makosa kuwe na hakuna.
Angel, she is crying now. She was happy. Mom, wewe umekuja tukaona machozi.
Yes.
Jana tulikuwa tunaona tu hapa amekauka tu anasema mimi sijakosa kwanza, mimi niko sawa. Now you are crying. Who is laughing now and who is crying now?
Utakosa kulia aje wakati unakosanishwa na bwana yako na kazini yako, ati unanifikisha kwa mama yangu na ndiye mtu wa mwisho niko naye.
Hey, huyu jamaa bwanaka alisema anakuja. Acha nijaribu kumcall nione. Nini asituweke cause nataka huyu jamaa akuje, ilifaa akuje na Jose.
Kwanza mna waste time yangu.
Mama Jose yako. Mama Jose anaweza patikana?
Na waste time yangu. Mama Jose hakuwa busy.
Mama Jose anakuanga busy. Acha nipigie.
Mmeniwastia time sasa, mta waste hata time ya sister yangu na wale wote tumeitanishwa na wao.
Sio hivyo. Sasa mamu wewe pia, sasa mamu pia umeanza kutukeuka, tuna waste time.
Sio kuegeuka mnaniwastia time. Sasa mnataka kuita tena sister yangu akuje waste time hapa.
Hapa sio hivyo. Hello?
Hello. Yes.
Bro, uko wapi ndugu yangu?
Niko karibu kufika, siko mbali.
Mama amefika na anasema anachelewa, ungeharakisha kidogo sababu pia masaa inaenda.
Okay, hata nimefika.
Harakisha.
Sawa.
Hicho haki yenye umenifanyia wewe. Kweli mtoto mle afya sio hivyo ya kuafya.
Ako wapi? Ah, ndugu yangu. Ah, karibu. Nakupeleka mbio kumbe umefika.
Nimefika bwana.
Karibu.
Yeah, asante.
Nasikia kikabila yako wewe salimia mama.
Ya, huwezi salimia mama kikabila yangu.
Sasa tuta change nani?
Niaje?
Utakaa hapa nani akae huko? Ama yeye tuta change. Utakaa hapa mama akae huko. Kaa hapo katikati.
Yeah.
Ndugu yangu.
Yes.
Karibu.
Asante.
Hata hapa mimi si hafu kuongea.
Mama, karibu sana.
Mama amefika. Salimia mama.
Asante.
Yeah.
Alafu uongee na mama sasa.
Habari ya nyumbani mama.
Ni njema kijanangu.